Na kwa kuwa tumemaliza uchaguzi hivi karibuni, tutakuwa na kikao hivi karibuni na wenyeviti wa mitaa. Moja ya ajenda tunakwenda kuwakabidhi miti ya kila kaya, kwamba safari hatutaki kuona ni taasisi tu ndio zinapanda miti. Hao wenye viti waliochaguliwa, kesho kutwa nitakuwa nao, tunakwenda kuwapa mafunzo, kuwajengea uwezo. Moja ya ajenda ambayo tumepanga kuzungumza nao ni kuzitumia hizi mvua zinazonyesha kupanda miti kwenye kila familia, kwenye kila jamii, kwenye kila taasisi, na mwenyekiti wa mtaa tutamkabidhi kila kwenye nyumba miti mitatu kwa ajili ya wananchi wake. Na miti tunayokuja nayo safari hii, tunakuja na miti ya matunda, na tumechagua tunda la parachichi kwa sababu tumefanya utafiti, tumegundua parachichi hapa zinakubali na zinashamiri na zinaota vizuri na zinafanya vizuri. Lakini miti ya parachichi pia inatusaidia kupunguza hewa ukaa, kutengeneza mazingira ya kivuli, lakini vile vile ni lishe kwa watoto wetu, na hasa kwa kuzingatia kwamba taifa letu la Tanzania na Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan alishajipambanua kwamba yeye ni mwanalishe nambari 1, anataka kuifanya Tanzania iwe ni Watanzania wenye afya njema. Hatutamvumilia mtu hata mmoja anayeweza kuhakikisha anaharibu miti yetu. Hii miti ni fedha, hii miti ni gharama, hii miti tumedhamiria, tuko hapa kwa ajili ya kupoteza muda. Tunataka kuifanya Tanzania na Nyamagana na mkoa wetu wa Mwanza inakuwa ni ya kijani, tunapunguza ukame katika taifa letu. Kwa hiyo sio jambo la lele mama. Na hapa nimeambiwa kwamba tumepanda miti zaidi ya 1000 katika eneo hili, na hapa bado tunayo mingine. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa moyo wenu, kwa utayari wenu kuhakikisha tunaweza kupanda miti. Niwapongeze sana kwa sababu kitendo mlichokifanya leo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alishajipambanua kama yeye ni mwana mazingira nambari 1. Nadhani wale mnaofuatilia mambo, amekuwa akihutubia hata Umoja wa Mataifa na akieleza kwamba yeye katika uongozi wake wa serikali ya awamu ya 6 hatataka kuona nchi iliyo na ukame, hatataka kuona nchi iliyo na mafuriko, maana pakitokea hakuna hali nzuri panatokea mafuriko. Hatataka kuona nchi ambayo haina mvua za kutosha, hatataka kuona nchi yake haina hewa ya kutosha, hatataka kuona nchi yenye ambayo ina lishe duni. Kwa kweli wote naomba tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa utayari wake na utashi wake wa kisiasa, namna ambavyo ametekeleza ajenda hii ya dunia ya kuhakikisha tunapambana na tatizo kubwa iliyopo la ukame katika taifa letu.
Lakini lengo kubwa la zoezi hili ni kuhakikisha hii miti tuliyoipanda inakuwa na tunaitunza. Kila mwananchi ashiriki kuitunza miti hii na kutunza mazingira kwa ujumla ili tupate matokeo.
Huu ni msimu wa upandaji, tunatoa miche bure kabisa kwenye kitalu chetu cha TFS ambacho pia tunafanya kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa jiji. Tuna kitalu pale kipo Kamanga, lakini pia tuna kitalu kingine kiko maeneo ya Butimba. Kwa hiyo mnakaribishwa msimu huu wa upandaji, miche yetu ni bure.
BMG, pamoja daima.